Kuna baadhi ya wajasiriamali hawafahamu jinsi ya kutengeneza taarifa ya gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara ni sawa karibu asilimia 30 ya fedha ya mauzo ya biashara. Kwa hiyo, usipokuwa mwangalifu, gharama za kuendesha biashara huweza kusababisha biashara yako kupata hasara au hata kufilisika. Sidhani kuwa utakubali kufanya biashara bila kufahamu gharama za kuendesha hiyo biashara. Video hii inaeleza taratibu za kutengeneza taarifa ya gharama za kuendesha biashara. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Taarifa ya gharama za kuendesha biashara imegawanyika katika gharama za aina nne kama ifuatavyo. Moja ni gharama zisizolipwa mara kwa mara. Hizi ni gharama za kuendesha biashara ambazo hazilipwi mara kwa mara. Mfano ni malipo ya kodi ya pango la fremu ya duka ambayo hulipwa mara moja kwa mwezi au kila baada ya miezi mitatu au sita. Mbili ni gharama zinazolipwa mara kwa mara. Hizi ni gharama za kuendesha biashara ambazo hulipwa mara kwa mara. Mfano ni malipo ya petroli ya gari ambayo hulipwa kila siku au baada ya siku mbili au tatu. Tatu ni gharama zinazobadilika kutokana na ongezeko la biashara. Hizi ni gharama za kuendesha biashara ambazo zinalipwa kutokana na ukubwa wa shughuli za kibiashara. Mfano ni malipo ya vifungashio vya bidhaa ambayo gharama huongezeka kama mauzo ya bidhaa yanaongezeka. Nne ni gharama zisizobadilika kutokana na ongezeko la biashara. Hizi ni gharama za kuendesha biashara ambazo hazibadiliki hata kama kuna ongezeko la shughuli za kibiashara. Mfano ni malipo ya mishahara ya wafanyakazi ambayo hayabadiliki hata kama kuna ongezeko la mauzo ya bidhaa au huduma. Mfano wa taarifa za gharama za uendeshaji wa biashara. Bwana Mangi alifanya malipo mbalimbali ya biashara yake ya duka wiki iliyomalizika tarehe 30 Agosti 2021 kama inavyoonekana kwenye video. Taarifa ya gharama za uendeshaji wa biashara ya duka la Bwana Mangi kwa wiki iliyomalizika tarehe 30 Agosti 2021 itakuwa kama inavyoonekana kwenye video. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutumia taratibu nne kuandika taarifa nzuri ya gharama za uendeshaji wa biashara. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.